Nimeona JUX kaandika kitu hapa. 100 million viewers in one year. My brother Diamonds, Esukiz, Folex, I think director. We did it. Enjoy is official, the first East African song to reach this milestone in just 12 months. Diamond, lipigwe wapi party la Enjoy milioni 100? Kahoji. Huu ni wimbo wa kujivunia kama taifa. Umeshika chati tofauti tofauti, umetamba mitaani kote, umepokea tuzo mbalimbali za nje ya nchi na kupeperusha bendera yetu kimataifa. Pamoja na mafanikio haya, bado tuna safari mbele. Inashangaza kuona Enjoy hajatajwa kwenye baadhi ya vipengele vya tuzo zetu kama video bora ya mwaka, wimbo bora wa Bongo Flava, msanii bora wa Bongo Flava, msanii bora wa kiume wa mwaka, mtunzi bora wa mwaka, mtumbuizaji bora wa mwaka. Sijui vigezo vilivyotumika kupata nominees, lakini ninachojua ni kuwa tunastahili kutambuliwa kwenye vipengele hivi vyote. Anyways, tusonge mbele na tusherekee mafanikio haya makubwa. Bado tupo kwenye mission kubwa ya kupeperusha bendera yetu. By the way, OLOLUFE MI video is ready. Manager Swagdadi, huyu ni Raymond, toa tarehe rasmi tuendelee kuwafanya Watanzania wenzetu waendelee kutembelea vifua mbele. Oh, wow. Video ya OLOLUFE MI kumbe bado inakuja. So hii ni caption ya Juma JUX. Of course swala la tuzo I think tulizungumza sana. JUX ana vigezo vya kila sifa ya kuwa msanii bora wa mwaka. Kila sifa anayo. Na wanasema sometimes tunaweza tukalaumu tuzo lakini hatujui vigezo gani wametumia. JUX ana kila vigezo. Sugar Daddy, Enjoy, baadhi ya nyimbo ambazo zimefanya na amekuwa consistent kweli kutoa hits. Uongo mbaya. Amekuwa consistent kutoa hit kubwa. Kwa anastahili sifa kubwa sana. Ukiangalia hii Enjoy ndio wimbo wa kwanza kufikisha viewers milioni 100 kwa muda mdogo zaidi. Milioni 100 ndani ya miezi 12. Ni viewers wengi sana ndani ya muda mchache. Kwa hiyo Enjoy maana yake ni kwamba umeweka rekodi. Ni miongoni, siwezi kusema wimbo wa kwanza. Ni miongoni kwa sababu sina ile rekodi halisi. Kwa hiyo naweza nikaweka kwamba ni miongoni mwa nyimbo ambazo zimefikisha milioni 100 kwa muda mchache zaidi. Miezi 12 kufikisha milioni 100. Na tunajua kuna nyimbo nyingi sana, wasanii wengi wako kwenye game muda hawajafikisha hizi viewers. Muda mrefu sana. Mimi nizungumze jambo moja kuhusu Juma. JUX amshukuru sana Diamond. Diamond ameamua kumbless Juma. Katika kolabo zake tatu na Diamond, I think ndio zimekuwa ngoma kubwa zaidi kwenye maisha ya JUX. Na asilimia kubwa watu wamefuatilia nyimbo za JUX alizoshirikiana na Diamond. Of course, ameshawahi kufanya ngoma kubwa sana. Niseme JUX hajawahi kufanya ngoma kubwa. Ameshafanya ngoma kubwa sana. Lakini hazikuwahi kuwa kubwa kama Enjoy na OLOLUFE MI. Maana yangu ni kwamba JUX na Diamond wamekuwa na chemistry kubwa mno. I think ndiyo chemistry kubwa zaidi, kombo kubwa zaidi Tanzania na Afrika Mashariki. Sana. Milioni 100, niamini mimi, Diamond kachangia kwa asilimia kubwa mno. Sana. Angalia OLOLUFE MI. Of course OLOLUFE MI ni issue ya ule Priscilla ule wa Nigeria, wameifanyia promo sana hiyo ngoma. Sana. Sana. Na ukija kwenye wimbo kama OLOLUFE MI, tumemwona rapper wa Marekani Kodak Black. Rapper mkubwa wa Marekani Kodak Black ameposti Insta story yake OLOLUFE MI. I think ile ni ladha ile. Ile sound ya OLOLUFE MI. Very unique. Very, very unique ile sound. Uniqueness yake. Tamu hata kusikiliza. Iwe unajua nini kinaimbwa, iwe hujui nini kinaimbwa. Wow, what a sound. I think hapa tulimpongeza sana Juma. Alitafuta sound kali mno kwenye OLOLUFE MI. Of course ni jina ambalo liko kwa Kinigeria na nini, lakini angalia sound ambayo iko tofauti ya OLOLUFE MI. Ukiangalia Kodak huenda kaiona kupitia Diamond. Kupitia Diamond kaiona kwa sababu kaposti clip ambayo iko kwenye page ya Diamond. Manake kaiona OLOLUFE MI kupitia Diamond. Manake Juma JUX anaendelea kutangazwa nje kimataifa kupitia Diamond. And we all know katika show kubwa mbili ambazo Juma amewahi kufanya Kwenye historia ya maisha yake ni show kutoka Trace Rwanda ambayo waliperform Enjoy baada ya Diamond kumchukua. So show ilikuwa ya Diamond, lakini akamchukua JUX na Zuchu wakaenda kuperform. Maana yake ni kwamba JUX ameandika historia kuperform kwenye Trace kupitia Diamond Platinumz. Tayari shavu aliopewa na Diamond iliendelea kufanya vizuri. Moja, mbili, ameenda kuperform kwenye jukwaa kubwa zaidi kwenye klabu ya Blue Club Dubai, klabu ambayo ishawahi kuperform Kanye West, Travis Scott, Lil Durk, Burna Boy, Davido, Wizkid na mastaa wakubwa duniani. Juma JUX kakanyaga for the first time Dubai kupitia wimbo wa Enjoy. Ukubwa wa Diamond na JUX ni vitu viwili tofauti. Diamond is a giant, msanii mkubwa mno. Maana yake ni kwamba mafanikio makubwa ya JUX kupitia nyimbo zake, Diamond kachangia kwa asilimia kubwa. Huo ndio ukweli. Hatuwezi kumcriticize Juma kwa sababu Diamond kafanya collab na wasanii wangapi? Maana yake ni kwamba hata collab kuwa kubwa pia Juma JUX kachangia. Kachangia. Diamond kafanya collab na wasanii wakubwa sana. Leo tunataja Tetema kama wimbo mkubwa zaidi, lakini Tetema mpaka leo haijawahi kufikisha milioni 100 YouTube. Harmonize katika wimbo wenye viewers zaidi ya milioni 100 ambaye kafanya na Diamond Kwangwaru na miaka 6 una milioni 118. Unaelewa vizuri? Ndio maana tunapotaja Enjoy imefikisha viewers wengi kwa muda mchache, inawezekana ndio kawa kombo kubwa zaidi, wasanii wenye chemistry kubwa zaidi kwenye industry, inawezekana akawa Diamond na Juma JUX currently. So katika hii kombo yao aliyenufaika zaidi ni JUX, ndio tafasiri yake. Mnufaika mkubwa wa collab za Diamond na JUX, JUX. JUX now he is the big artist, biggest artist. Ukitaja wasanii wakubwa Afrika Mashariki huwezi kuacha kumtaja Juma JUX. Na Juma JUX kaanza muziki kitambo mno, toka 2008 sio 2000 na ngapi. Lakini JUX kaja kujulikana kwa miaka miwili mitatu baada ya kuwa na ukaribu na Diamond. This is the reality, huo ndio ukweli. Huo ndio ukweli. JUX alikuwepo, lakini JUX hakuwa jana, hakuwa msanii mkubwa hivyo. Alikuwepo kwenye game lakini hakuwa msanii mkubwa. Maana yake ni kwamba collab alizofanya na Diamond ndio zimemweka kwenye ramani ya muziki Afrika Mashariki. Sasa ni msanii mkubwa, lakini kupitia collab alizofanya na Diamond hizi zimemfanya awe msanii mkubwa na aheshimike na awe trusted, yani watu wamuamini. Kwa tusi criticize. Lakini pia kwani Diamond kafanya kazi na wasanii wangapi? Tusimuone JUX ndio ananufaika sana, lakini hata JUX ana kitu. Diamond kafanya collab na wasanii wengi, impact haijawahi kuwa hivi. Angalia OLOLUFE MI. Leo tunazungumza OLOLUFE MI inapostiwa na watu kama kina Kodak. Ni miongoni mwa nyimbo zilizofanyiwa challenge. Sasa hivi wanakwambia kwa takwimu zaidi ya challenge imefikisha challenge ambazo zimefanyika, sound iliyotumika TikTok zaidi ya bilioni 1 imefika. Sound imetumika zaidi ya mara bilioni 1 ya OLOLUFE MI. Imepita mpaka Enjoy. Can you imagine? Oluluwe kama kikosa basi usikimbie moyoni natosha. You understand the uniqueness ya sound ya OLOLUFE MI imefanya kila mmoja akaipenda. Huo unajua Kiswahili, hujui Kiswahili. Tena kwenye wimbo kuna sehemu Diamond kaongeza Kiingereza. Yani just a sound. Just sound. So lazima pia tumpongeze Juma kuwa creative kwenye kubuni melody ambazo zinakamata watu. Shukuru sana my brother Juma. Lakini tusiache Diamond ka play part kubwa sana kwenye hii hatua aliyoipiga Juma JUX. Sana. Lazima tumpe credit zake bro. Lazima. So Juma JUX lazima tumpongeze akili ya kuwaza afanye kazi na nani. Hiyo sio kila mtu anaweza. Akili tu ya kuwaza nifanye kazi na nani, hiyo ni kitu cha msingi sana. Leo hii tunazungumza wimbo wa Enjoy ndani ya miezi 12 umevunja rekodi, umefikisha viewers milioni 100 fastest, yani wimbo uliowahi kufikisha viewers wengi kwa muda mchache, milioni 100 kwa muda mchache. Enjoy.
Which is najua Diamond kuna nyimbo kashafanya zina milioni karibia 300 mia ngapi. Nazungumzia na msanii wa Kitanzania. Zile nyingi kafanyisha na wasanii wa Kikongomani. Si ndio? So tafasiri yangu ni kwamba hii impact Diamond kaichangia kwa asilimia kubwa sana. Na kasaidia sana, yani kakunjua moyo, kakunjua kwa Juma. Leo hii tunamzungumza Juma kama ndio msanii mkubwa. Leo tunaweza kuzungumza Juma ni msanii bora. Miaka yote ya Juma hakuwahi kukaa kwenye hivi vipengele. Leo Juma hata yeye kaandika anafaa kuwa msanii bora wa mwaka, ngoma bora ya mwaka, video bora ya mwaka, swim mtunzi bora wa mwaka. Yeye kajiandikia zote hizo vipengele vyote. Why hiyo jeuri anaitoa wapi? Wakati nyuma haikuwahi kutokea. Lazima amshukuru sana Diamond Platinumz. My brother Juma, sio kwa ubaya, sio kwa ubaya. Lazima tuzungumze reality. Umepata mafanikio makubwa sana sana sana, lakini najua ni juhudi zako, lakini pia lazima tuseme, kwa sababu wewe una nyimbo nyingi sana tu hazikuwahi kupata hizi numbers hivi na hazikuwahi kupata challenge kubwa hivi. Kwa mfano Sugar Daddy of course ina vitu vyake, lakini haijawahi kufikia OLOLUFE MI na Enjoy, na nyimbo zote umefanya na Diamond. Kwa hiyo lazima tuzungumze ukweli. Kwa hiyo shout out sana my brother Juma JUX. Tusiongee kwa ubaya, tusiongee nini. Mimi nafurahi kuona hatua kubwa kwa wasanii.